Tamasha hili la nchi za majahazi, naizungumzia ZIFF 2023, ambapo kwa mwaka huu bado watu wamekuwa wakiendelea kupata fursa za kuweza kujifunza kupitia workshop tofauti tofauti, lakini pia watu kuweza kutambua ni namna gani basi wanaweza wakachangamkia fursa zile ambazo zinatolewa kwa watayarishaji wa filamu nchini na nje ya mipaka ya Tanzania pia. Mimi ni Berniki Kimiro kuweza kukujuza yale ambayo yanatokea huku katika mji huu, mji mkongwe, naizungumzia Ngome Kongwe na viunga vyake vyote ama Unguja kiujumla, ambako tamasha ndiko linafanyika. Na katika usiku wa jana basi tuliweza kutazama filamu tatu, ambapo filamu ya kwanza ni kutokea Tanzania visiwani. Ninaposema Tanzania visiwani naizungumzia Unguja. Na pia filamu ya pili ni kutoka nchini South Africa, ambapo mabinti wadogo wawili ambao walikuwa na ndoto za kuwa waigizaji lakini baadaye wakajipata kuwa watayarishaji. Lakini na nyingine ni kutoka Tanzania bara, ambapo hii si nyingine bali ni Wandongwa kutoka Green City. Hii ya kutoka Zanzibar inaitwa Kitendawili, na hii ya kutoka South Africa inaitwa Beautifulist, na hii ya kutoka Tanzania bara inaitwa Wandongwa. Karibu kuweza kutazama trailer ya filamu hizi.
Chibayalonganaki.
Kiswahili.
Mi chiesa yelo mgina.
Daniel Bo Chimwe yole pulika chimwani.
Pameya insu chilwaza dame chilopwa no.
Yoliso michisola kefuzu engi idiyolo.
Kama mizimu itachelewa kujibu, basi Wandongwa tutajibu kwa wakati.
Chimova! Chimova!
Chito Mgena Dadase.
Yolokaso kija makini. Misa ipuli mbogo. Buchimu ino ai.
Baba yako ndo mtu pekee kwenye kabila lenu ambaye alitamani kuona kabila lenu likiachana na mila potofu.
Daniel Boma, vita vya mabadiliko ni vita kubwa, sio ya siku moja.
Genduka kurinda.
Simba mmoja anatosha kusambaratisha kundi la mbwa mwitu.
Yolo ulongozi buuna Chibala Ntile.
Baada ya kujikumbusha na trailer ya filamu ambazo zilionyeshwa katika usiku wa jana, kama jinsi ilivyokuwa kawaida, basi mara baada ya filamu kuonyeshwa, kesho yake lazima tukae kitako na kuweza kuzizungumza filamu hizi, kupata kujua ni namna gani ziliweza kutayarishwa, lakini kuweza kujua watayarishaji wenyewe walikuwa na malengo gani, waliona nini mpaka kuamua kutengeneza filamu hizo. Hawa hapa Wahusika wakiwa pamoja na Profesa Martin ambaye yeye ndiye muandaji wa shughuli hii na ndiye CEO wa tamasha hili la ZIFF.
Nije kwako John Kokolo.
Naam.
Hii sio filamu yako ya kwanza hapa ZIFF.
Ndio.
Kwa nini kwanza unapenda kuleta filamu ZIFF? Wewe kwako ZIFF ni kitu gani wewe unavyofikiria? Ukifikiria ZIFF unafikiria kitu gani?
Okay, kwanza kabisa nashukuru na niseme tu kwamba nafurahi kuwapo hapa. Kwangu mimi ZIFF naweza nikasema kwamba ni platform. Mimi sijawahi kuonekana sehemu yoyote ile. Filamu zangu zote ambazo nimewahi kufanya, hii ni filamu yangu ya pili toka nimeanza kuproduce filamu. Na sijawahi kufanya filamu nikaonekana sehemu yoyote. Festival ndo pekee ambazo zimenifanya mimi nikaonekana, hususan hapa ZIFF. Kwa hiyo nashukuru mwaka jana nilikuwepo hapa ZIFF kupitia filamu yangu ya Janga, na mwaka huu pia nipo hapa ZIFF kupitia Wandongwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hapa ni nyumbani, na ndio maana huwa kila ninapotokea nafasi naleta kazi zangu.
Asante sana. Sasa leo nitavuka kidogo, sitakwenda kwa nani, nitakwenda kwa art director kwa sababu ile filamu ni filamu ambayo inaonyesha kabisa ubora wa utengenezaji wa picha na mavazi na vitu vile tunavyoviona. Kitu gani kilichokufanya ukaifikiria ile filamu kama art director na kutuletea ule uzuri ambao tumeuenjoy sana siku ya jana tulivyoona ile filamu?
Kwanza nishukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini ukiacha na Wandongwa kuwa vile, issue iliyosababisha Wandongwa kuvaa vile au Wandongwa kuonekana vile ni story ya Wandongwa jinsi ilivyokuwa inataka. Lakini mara ya kwanza kabisa tulibuni mavazi, lakini producer Bwana John Kokolo aliyakataa, ikabidi tubuni tena mavazi mengine ambayo ndo yale mnayoyaona. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto nyingi nyingi, lakini Mungu kajalia tumefika hapa tulipofika, tunashukuru.
Asante sana. Haya, tunarudi kwenye uigizaji. Kama nilivyosema, ni filamu ambayo imesheheni vitu vizuri kuanzia utengenezaji kwenda kwenye picha mpaka kwenye uigizaji. Unadhani kazi ya mwigizaji hapa katika ile filamu imeletwa kutokana na uwezo wako au ni kwa sababu ya maelekezo uliokuwa unapewa na director wako?
Ni kwa sababu ya maelekezo niliyopewa na director pia na script nilivyopewa. Ndio.
Wewe unadhani script ilikuwa iko clear kabisa kiasi kwamba imekupa nafasi ya wewe kuweza kujua uchezeje?
Script ilikuwa sawa, lakini mimi pia kama msanii inabidi nina jicho langu pia na mimi. Kwa hiyo nilivyoona ile script nikaamua na mimi ni kuna kitu cha ziada cha kukiweka. Ndio maana unaona mule kuna vistaili na vifanya vile nga nga nga, kwa sababu haikuandikwa vile, lakini nilivyopewa script nikaangalia nikaona hapa kuna kitu naweza nikafanya. Nikasema kitu gani? Nikakaa nikafikiria makabila, basi nikabuni kile kitu.
Ni kweli sana. Hongera sana kwa ubunifu, na kusema kweli ni filamu ambayo imesheheni vitu vya ubunifu sana sana. John Kokolo, Wandongwa ni nani?
Naam.
Na kwa nini Wandongwa? Na nini unasema na kuhusu hawa Wandongwa? Na Wandongwa unaowaona ni dunia gani? Maana umetutengenezea dunia ambayo haipo tena. Na hicho ni kitu ambacho Watanzania watengenezaji filamu huwa hawaendi huko. Wewe kwa nini umekwenda huko?
Ya, nashukuru kwa mara nyingine tena. Kwanza tukianzia jina Wandongwa.
Ndio.
Wandongwa ni jina la ubunifu, yaani halipo sehemu yoyote na hakuna kabila Tanzania hii, sijui kama kwa mataifa mengine, lakini Tanzania hii hapa hakuna kabila linalofahamika kama Wandongwa. Na umesema kwamba nimetengeneza dunia yangu, lakini kiukweli ni kwamba niseme kwamba Wandongwa imetumika kuwakilisha makabila mengine mengi ya Afrika ambayo yapo.
Ni kweli.
Jina tu ndo tofauti, kwamba jina ni Wandongwa, lakini ndani ya Wandongwa kuna tamaduni za Wamasai, ndani ya Wandongwa kuna tamaduni za jirani zetu Waganda, kuna tamaduni za jirani zetu Malawi, umeona? Kwa hiyo mimi napenda sana kufuatilia sana hadithi za Kiafrika, lakini pia napenda kusoma soma vitu vinavyohusu Afrika. Sijui ni kwa nini, lakini najikuta tu napenda. Kwa hiyo hata filamu zangu ukiangalia, hii ni filamu yangu ya pili, lakini nina short film ambazo hazijawahi kuonekana. Ukiziangalia pia zina base sana kwenye Afrika, sio tu kwenye utamaduni kuvaa kikachakacha, inaweza ikawa mazingira ya kawaida kabisa, lakini ukiangalia ndani yake kuna Uafrika. Kwa hiyo napenda sana Uafrika. Kwa hiyo huwa nafuatilia hivyo vitu.
Kwa kweli Unazikuta hizi tamaduni, lakini kitu ambacho tunasema kwamba umekuwa mbunifu sana ni kwamba umetuonyesha mchezo mpya kabisa, mchezo ambao mimi sijauona na haujaonekana duniani. Nini kilikuwa inspiration yako ya kutengeneza mchezo ule mpya kabisa?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba navutiwa zaidi kufanya kazi za Kiafrika. Na lakini pia ukiacha hivyo, najaribu kuumiza kichwa kila siku nifanye kitu gani cha tofauti. Kwa sababu nikiangalia kaka zetu, dada zetu wamefanya mambo mengi makubwa kwenye tasnia yetu, kiasi kwamba ukijaribu kufanya walivyofanya wao, sidhani kama leo hii hapa ningekuwepo hapa ZIFF. Sidhani kama ningekuwa nafahamika huko mitaani. Kwa bahati mbaya ama mzuri, mimi ni kwanza kitu kimoja ambacho watu hawakijui, sikuwahi kufikiria kuwa producer kabisa kabisa.
Kabisa.
Mimi nimesomea kabisa Bagamoyo, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni, miaka 3 nimesoma performing arts, nilikuwa napenda kuigiza yeah.
Aha. Uigizaji.
Lakini kilichotokea ni kwamba nimekuja mitaani, nafasi hazipatikani. Baadaye nikasema sawa, acha niandike story, nitakuwa najaribu kuzipeleka sehemu. Unapeleka sehemu pia story, mtu akamwambia bwana, sasa hii story utamuuzia nani? Kila mtu anaandika story. Kwa hiyo mwisho wa siku niliamua kuanza kufanya mimi mwenyewe kwamba siwezi nikakubali kipaji changu kipotee, nitaandaa hata kwa hicho kidogo nilichokuwa nacho nitafanya. Kwa hiyo nimejikuta kwamba nimeingia kwenye tasnia ya uandaaji kama yani nimeingia kwenye uproducer na nimejikuta nimefanya kwa mara ya kwanza kitu cha kwanza kimeenda. Kwa hiyo baada ya hapo unaanza kuumiza kichwa kwamba hiki nimekifanya kimekuwa kikubwa na kimeenda. Sitakiwi tena kushuka chini, nataka nifanye kitu gani tena? Kwa hiyo unajaribu kuumiza kichwa ufanye kitu gani? Ndio kama nilivyosema, ukijaribu kufanya kama walivyofanya kaka zetu hauwezi kufika popote, kwa sababu wao walishafanya kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji na sisi kufikiria angalau nje ya boksi kuona tunafanyaje. Lakini tumebarikiwa Afrika ama Tanzania, tuna hadithi nyingi sana. Kwa bahati mbaya sijui niseme ni kitu gani, labda pengine ni mitaji midogo au labda uwezeshaji umekuwa mdogo, watu hawazifanyi, wanazikwepa, wanaamua bora wafanye vitu vyepesi. Lakini na niliwahi kumsikia siku moja Denzel Washington aliwahi kuzungumza kwamba kufanya kitu chepesi ni hatari zaidi kuliko kufanya kitu kigumu. Kwa hiyo mimi napenda kufanya vitu vigumu pia, na ndio maana hivyo hivyo.
Hongera sana, hongera sana John kwa hilo. Jamani, kwanza niseme tuwapongeze hawa vijana, ni vijana wadogo mno kuweza kutengeneza filamu ya namna ile katika umri huu mdogo. Mimi mwenyewe nimeanza kutengeneza filamu kidogo kubwa kubwa, bado nishakuwa baba. Hawa vijana sijui hata kama wana watoto. Wenyewe watoto, lakini wametengeneza filamu kubwa sana. Tuwape pongezi, tuwahongere na tuwape nafasi ya kuweza kusogea mbele, tuwatafutie kila njia ya kuweza kuwasogeza mbele. Na mimi kama mmoja nitajitahidi nitakavyoweza kuwasaidia hawa vijana. Asanteni sana.
Tukutane Zanzibar, tukutane sote, tukutane Zanzibar, tukutane sote. Tamasha letu pendwa la filamu ZIFF limewadia, warsha burudani na muziki. Njoo.
Wadau mbalimbali wameendelea kukutana katika warsha ya mpango wa utamaduni wa ACP ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya na kuweza kupewa budget na British Council, wakizungumza juu ya yale ambayo wamekuwa wakiyapanga, lakini kubwa zaidi ni wale ambao wafaidika wa mpango huu wa utamaduni na ambao wameweza kupata budget kutoka British Council na kuweza kufanya kazi za filamu. Wamekuwa wakitoa shuhuda zao namna gani basi waliweza kufanikisha ndoto zao kutimia katika tasnia hii ya filamu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa majina anaitwa Mtu Gani Hana Jina, hilo ndio jina langu la kisanii. Natokea Nafasi Art Space, pale nafanya kama kazi kama meneja masoko. Tunayo furaha kubwa kuwepo katika ZIFF na kuwa katika huu mkutano wa ACP Ignite, ambapo sisi ni moja wa watu walioweza kupokea fund kutoka hawa Ignite Culture. So kwa sisi nasema tunajitahidi sana kutumia fursa ambazo zinatangazwa mbalimbali, fursa mbalimbali zinazotangazwa mitandaoni Especially katika hizi page tunapenda kutembelea sana hizi page za embassies, British Council na other cultural spaces ambazo ziko zinafanya kazi in Tanzania and worldwide. And pia tuna program pale kwetu ya Curators and Art Management ambayo tunatoa mafunzo ya jinsi namna gani mtu anaweza akaandika mradi wake, akatengeneza idea yake. Kwa hiyo kutokana na yale mafunzo ambayo tunatoa kwa wasanii, kwa wafanyakazi na hata sisi pia tunapata hayo mafunzo. Kwa hiyo tunatumia hayo mafunzo katika kuandika miradi na kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinawapata wasanii tunaojihusisha nao pia.
Kwa majina anaitwa Zuena Hamadi Osman, ni mwandishi wa habari, photographer, videographer, filmmaker, naishi Zanzibar. Mwanzo nilikuwa nafanya kazi katika mashirika tofauti ya habari, baadaye nikaacha nikajikita kwenye masuala ya filamu. Ndo nilipoona tangazo kutoka Ladima Foundation kupitia peji yao ya Instagram pamoja na Facebook, nika apply. Nilipo apply nikabahatika kuchaguliwa katika wasichana 10 wa East Africa, nikawa msichana mmoja kutokea Zanzibar ambaye mpaka leo naiwakilisha Zanzibar peke yangu. Tukaenda Dar es Salaam kwenye mafunzo ya wiki 2. Tulipomaliza hapo tukakaa miezi 2, baadaye tukachaguliwa tena top 5 East Africa. Tukabahatika watano, mwenzangu wa tatu akiwa wa Tanzania bara, mimi Zanzibar pamoja na Uganda. Tukawa incubator kwa muda wa miezi 6. Tulipomaliza miezi 6 tukabahatika tena zile nafasi zetu 5 kupewa kifaa cha kufanyia kazi, laptop ya MacBook. Wengi wetu tulikuwa tunatamani kumiliki hicho kitu, lakini ilikuwa uwezo hamna. Baada ya kupatiwa kifaa tukawa tunajifunza, ndio hapo nilipoanzia fani yangu ya animation. Niseme ukweli, fani ya animation sikuwahi kuitamani kufanya, lakini nilipofika pale nilivutiwa sana, nikasema mbona nimechelewa kujifunza. Lakini baada ya kukaa na mkufunzi wetu Lydia kutoka Kenya, amenielezea kila kitu, nimejikuta napenda sana ile fani animation. Na ni ndoto zangu kuwa na studio ya kufundisha watoto masuala ya animation. Kama tunavyojua watoto ndio tegemeo la kesho, ndio taifa la kesho. Tunapowapa elimu mapema, kwa hiyo atachagua mwenyewe niende A au niende B. Na mimi mwenyewe nategemea, sio nategemea, nafanya saizi animation, lakini nitabezi zaidi kwenye animation zile za kuelimisha, za matukio maalum, sio kila tukio. Yaani kwa mfano naweza nikasema kama ZIFF nitakuwa naandaa vikatuni vinavyohusiana na ZIFF, mfano magonjwa fulani hivi nitakuwa natengeneza kwa ajili ya kupromote kile kitu.
Jina langu ni Angela Kilusungu. Mimi ni meneja mradi katika taasisi inaitwa Culture and Development East Africa. Ni taasisi ambayo tunajiita Creative Think Tank, nyumba ya maarifa, ambayo hii nyumba ya maarifa inalenga kutoa fursa za kiujuzi wa fani na biashara kwa wabunifu mbalimbali wa Afrika Mashariki. Na kwa kupitia miradi mbalimbali ambayo tunaandika na ambayo labda tunapata zabuni hizo, sio zabuni, labda grants. Kwa hiyo tukipata sisi ufadhili, kwa sababu tunafanya kuwezesha uwezo wa kifani na kibiashara, mara nyingi sana tunatoaga matangazo ya wazi kabisa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari mbalimbali, kualika watu ambao wanahisi wana uhitaji wa kupata elimu hiyo husika. Kumbuka hapa kundi ambalo tunalilenga ni wabunifu, na sisi tunafanya kazi na wabunifu wa aina tatu: wabunifu wa mavazi na mitindo, wabunifu wa kufanya picha jongefu na picha za mnato nadhani, pamoja na muziki. Kwa hiyo tunapokuwa na mradi huo kwa wakati huo, tukitoa hilo tangazo, tunakuwa na vigezo viwili au vitatu, na vyenyewe tunaangalia cha kwanza uhitaji. Kwa hiyo mtu anapokuwa anahitaji elimu, lazima ututumie sisi barua yako ya motisha ya kutuambia kuwa jamani, mimi niko hapa katika fani yangu, nataka kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na labda nikipata ujuzi 1, 2, 3 nitaweza kufikia yale malengo ambayo nataka labda ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili na nusu. Kwa hiyo tunatoa hiyo nafasi ya mtu kujielezea. Sisi kwetu inakuwa kama ni needs assessment, kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza mafunzo yatakayoenda sio kupotea, mafunzo yatakayoenda kutumika na kuhakikisha kuwa yanakuwa effective kwa mtu na kumsaidia pale anapotaka kufika. Lakini vile vile kigezo cha pili tunaangalia jinsi gani huyu mtu anajirasimisha. Kwa hiyo tunalazimisha sasa mtu aweze kuwa anatambulika kiserikali. Kwa hiyo kama ni msanii lazima utakuwa unatambulika labda na BASATA, utakuwa labda una kazi zako moja mbili COSOTA, utakuwa na Unatambulika kama ni mtengeneza filamu, labda film board na vitu kama hivyo. Yani tunasema tunatoa motisha watu wajirasimishe, ili hata unapokuwa unajulikana unaweza kutetewa chochote kinapotokea. Kwa hiyo na hata mafunzo yetu mengine yanavyoendelea, lazima uwe uko chini yani ya mwamvuli fulani uweze kupata manufaa yako zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunawaita watu, ni wito wa wazi, sio wito wa kulazimishana. Tunajua wote ni watu wazima, wasanii wengi wana kazi zao nyingi. Na cha tatu ambacho tunakuwa tunakisisitiza sana ni commitment ya msanii, kwa sababu mafunzo yetu sisi sio ya siku mbili au tatu. Atamizi yetu sisi ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo tutakuwa na wewe kwa muda wa mwaka mzima, lazima ujihakikishie kuwa nitashiriki mwaka mzima iwapo pale nitapata nafasi ya kushiriki mafunzo haya na nyinyi chini ya ufadhili ambao mmepata.
Jina langu ni Kiako Kilonzo, mimi ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Ndio maana nimekuja hapa. Yaani hapa mimi nimesema hawa jamaa niko nao mwanzo mpaka mwisho ili nijifunze ni kitu gani ambacho wanaangalia. Na tayari nimeshaanza kuengage. Jana tulikuwa tuna dina na wao, nikawaambia kwamba baadhi ya projects ambazo zinatoka Tanzania zinakuwa hazipiti. Changamoto ni nini? Shida ni nini? Kwa hiyo tunaongea na mimi sasa, kwa sababu ni mkuu wa taasisi, nikiongea naongea katika level hiyo ya mkuu wa taasisi. Kwa hiyo naongea na wale ambao ni wakuu wa hii project. Kwa hiyo wanafunguka, wananiambia. Kwa hiyo na mimi nimeiona hiyo. Kwa hata sisi Bodi ya Filamu tuliomba pesa kutoka hawa Ignite Culture, lakini hatukupata ile pesa, tulikuwa turned down. Sasa ni sababu zipi? Ni lazima tuzifahamu. Lakini niseme tu kwamba Watanzania kwa ujumla, sio hawa Ignite Culture peke yake, miradi mingi ambayo ni ya nje, hawa International Development Partners, huwa Watanzania wengi tumekuwa hatuichangamkii. Wenzetu wa Kenya ambao wako very aggressive na haya mambo wamekuwa wanaichangamkia na wamekuwa wanaipata sana. In fact wakati mwingine inaweza katoka ile tangazo ukapita muda Watanzania hawajajitokeza mpaka linatoka kwa mara ya pili na wana insist. Na mfano upo UNESCO wametoa tangazo jingine tena na wakasisitiza kwamba jamani, Watanzania muombe kwa sababu muda umepita, hakuna Mtanzania aliyeomba. Wakatoa tena jingine ili Watanzania waombe. Kwa hiyo tumekuwa kidogo kuna hiyo, kuna huo we are slow katika hilo eneo. Ndio maana nikasema hapana, kama wadau wangu wako pengine hawafanyi vizuri sana, ngoja mimi nije nijifunze ni mambo gani yanafanyika, nione watu ambao wamepata hizi grant wamepitia pitia njia gani. Mimi nilichukua lile sasa kama mlezi kusudi sasa niende nikakae na watu wangu, wadau wangu, na mimi nitoe lile somo. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kwa siku zote tatu hizi za workshop za washa hii ili nijifunze na nione namna gani naweza kusaidia upande wa Tanzania bara.
Tukutane Zanzibar, tukutane sote. Tukutane Zanzibar, tukutane sote. Tamasha letu pendwa la filamu ZIFF limewadia. Warsha, burudani na muziki.
Baada ya yote, baada ya mizunguko ya siku nzima, workshop, warsha pamoja na activities mbalimbali ambazo zinaendelea tamashani, kubwa zaidi ni kuweza kutazama filamu. Na sasa pata fursa ya kuweza kutazama trailers ya filamu ambazo zimeonyeshwa katika usiku huu kupitia jukwaa la ZIFF 2023.
Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita, né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici e che resta ad aspettarti.
Ciao Bruno.
Ciao Pietro.
Negli ultimi 10 anni con mio padre non ci ho mai parlato.
Lo so.
Mi parlava di me.
Quando tuo papà l'ha vista, ha voluto costruire una casa qua. Ha chiesto a me di costruirla. L'unica cosa che mi serve è il manovale.
You were looking into the blue,
Sarebbe stato contento di quello che stai facendo, sai.
Was a door. Days being cold, clear and blue. Now you
No? Però i problemi di noi comuni mortali non li conosce mica.
Vorrei aiutarlo.
Non puoi aiutare uno che non vuole essere aiutato.
Just a flash of light in the endless night, and it's gone.
Volevo trasformarmi, evolvere, partire.
Come here now.
Guarda che c'è un mondo fuori da qui. Non preoccuparti per me.
Mambo mazuri ndiyo kama hayo, umejionea mwenyewe kwa macho yako, lakini mandhari nzuri katika kisiwa hiki cha marashi ya karafuu ndivyo hivi ambavyo tunakusogezea pale ulipo na kuweza kujua yale ambayo yanaendelea kutokea katika tamasha la ZIFF 2023. Kwa siku hii ya leo mimi sina la ziada zaidi ya kutakia wakati mwema wa utazamaji wa channel namba 103 SinemaZetu, HakikaNiZaKwetu, lakini pia kuweza kufuatilia vipindi vyote kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Azam Max na kuweza kujua yote ambayo yanajiri kutokea huku. Mimi naitwa Berniki Kimiro, sina la ziada zaidi ya kukutakia wakati mwema na utazamaji mwema. Kwa heri.
Tukutane Zanzibar, tukutane sote. Tukutane Zanzibar, tukutane sote. Tamasha letu pendwa la filamu ZIFF limewadia. Warsha, burudani na muziki, njoo tulonge kuhusu filamu. Upepo mwanana, chakula kitamu.